Makundi mabaya ambayo yanakuja, ndio huo mfano ni Dani. Dani katujia na trupu kubwa ya watu. Mimi mwenyewe siku nilikuwa darasani nilikimbia. Mimi nilikimbia. Nilikuwa sama kweli, kaambia sama kweli, mimi leo siwezi kufa. Mimi na watoto wangu nyumbani nimewaacha. Mimi naondoka, maana walikuwa wengi. Na tulikuwa wawili mimi na mwalimu yule pale. Nikamwambia yule mwalimu, naondoka, nachukua bodaboda naondoka kwangu. Kule nyumbani na familia yangu, nani ataiangalia? Nikachukua bodaboda nikakimbia. Nikasema uhai wangu kwanza, mengine baadaye. Kwa niliondoka nikakimbia. Kwa wale baada ya kusikia kwamba polisi wanakuja, nao wakafanya wakakimbia kwa kuruka ukuta. Kwa hiyo magrupu hayo sio hapa tu, yako mpaka mtaani. Kuna watoto wa form 1 shule kabla shule haijafungwa, nao walimfuata mtoto wa form 2 nyumbani na kisu. Yaani wameenda kwa nyumba ya mzazi wanasema tunamtaka mtoto wa fulani. Kafanya nini? Shuleni alimpigia mtu, alimpiga mwanafunzi mwenzie. Kwa hiyo sisi tunataka tumpige na visu. Sisi tumkomeshe watoto hao. Sasa kwa design hiyo tunalea watoto wa aina gani? Mzazi uko nyumbani unaona hayo? Mzazi anakuambia mimi mwanangu ndo alivyo, ndo hivyo alivyo. Sasa hivyo alivyo sisi ndo aje atuumize. Kwamba tuna desturi kwamba wazazi tunaonea huruma watoto wetu. Kwamba ukifanya hivyo unaona kama, lakini ni bora umshauri mwanao mapema kabla hajafika mbali. Na maana akianza hivi ndio wale unakuta wengine wanafanyaje? Wanachoma moto. Na ambaye atakayefanya nani hivyo ni mzazi. Unatakiwa mpe mtoto malezi. Na malezi hayo yanatoka wapi? Yanatoka shule, nyumbani, na sisi walimu pamoja na kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo wazazi tunaomba kwa hilo tushirikiane.
Mimi nikiwa kama diwani nimekuja hapa zaidi ya mara 5 au 6, si ndio hivyo walimu? Kuja kushughulika na nidhamu za wanafunzi. Kuna baadhi ya wanafunzi tulikuwa tunataka tuwafukuze hapa, wengine tukawaonea huruma, wazazi wakaja pale wakaandamana kama anavyosema, lakini mimi nilishaamua tuwafukuze, tukawapa onyo la kwanza. Kuna wanafunzi tumewakuta wanajihusisha na madawa ya kulevya, kuna wanafunzi tumewakuta wanajihusisha na usharati, kuna wanafunzi tumewakuta wengine ni wezi, wengine wanapiga walimu. Kwa hiyo kimsingi lazima wazazi mshirikiane na walimu ili kumlea mtoto wenu. Sasa leo naona maajabu, mtu anasimama anasema mimi kweli michango hakuna, lakini anasema mimi sipo kwa ajili ya hiyo. Hapana, lengo la sisi wote kuwepo hapa mtoto afaulu. Hivi mtoto akipata division 0 nini maana yake sasa? Hiyo inaleta maana? Yaani lengo tunahakikisha hivi vikao lengo wanafunzi wafaulu. Sasa leo ukisikia mtoto wa mwalimu kafaulu unasema mbona mtoto wa mwalimu kafaulu? Kwa sababu mwalimu anaonyesha jitihada. Leo ukisikia fundi kapenta analala kwenye kitanda kizuri wewe unashangaaje? Kwa hiyo lazima ninyi mshiriki kuchukua hizo ripoti. Nilishawahi kusema hapa, mzazi yeyote ambaye anaona shule hii haimfai, anaenda nje ya maadili, basi amuhamishe mtoto wake. Kama wewe unamruhusu mwanao anywe kiduku aje shuleni, sisi hatukutaki hapa shuleni kwetu. Mimi siwezi kuharibu keria yangu kwa sababu ya wewe mtoto wako. Tena hao watoto ambao wamechoma watu kisu, mwalimu, sio tena mnaongea, mnaandikia tu barua wafukuzwe. Tuwezi kukaa na watoto wa namna hiyo. Hatuna tena excuse hapa, kwa sababu haya ni masuala ya nidhamu ambayo yanatambulika kisheria na yapo kabisa wazi. Leo hii mtoto wako wewe angechomwa kisu, ungekuja hapa na mbeleko juu juu. Mtoto huyo wako wewe ungesikia mwalimu sasa ndo kamchapa tu kavimba hivi. Ingekuwaje? Na watu mnakujaga hapa mnapigana na walimu. Kwa hiyo kimsingi wazazi lazima mshirikiane na walimu na viongozi ambao wapo eneo husika. Unapoambiwa jambo unabidi ulipime mara mbili. Leo mwalimu huyu mwanafunzi wako hamjui wala wewe hakujui, amsingizie yeye ana hivyo. Mwalimu na wanafunzi mnagombania maslahi gani zaidi ya wao kuwafundisha watoto wenu? Na wewe nisikuongopee, hawa walimu pia ni binadamu. Leo ukija kumkunja mwalimu anaangalia mtoto wake ni nani, amfundishi vizuri, si ndio hivyo? Wewe unamkunja mwalimu, yeye baadaye anaona sawa, wewe si umempiga, yeye amfundishi vizuri. Kesho tunapata watoto ambao hawana maadili, watoto ambao division 0, tunapata tabu.
Leo watoto kibao wanakuja, tunaomba tujebe zege, tunaomba tufanye hivi, lakini tunategemea kutengeneza kizazi cha kizuri chenye misingi mizuri. Mimi nilikuja hapa nikazungumza mara nyingi sana. Nilikuwa nawaambia wanafunzi hapa, jamani, hata mimi diwani, wewe unaweza kuwa diwani, sio lazima mimi niwe diwani milele. Hata wewe unaweza ukawa. Yaani kwa hiyo yeyote anaweza akawa mtu yeyote kutokana na maadili au yeye anakusudia kuwa nani.